Kuna mshirika wangu mmoja alikuwa hapa, nilimfukuza. Alikuwa anakuja na nini, na ile gari ya mochari.
Come again.
Yani ile inabeba mtu amekufa. Anapaki hapa. Sasa watu wakipita wasema, aking'ang'a naye. Ng'ang'a ako na kazi. Unaona hiyo. Sasa sikujua, siku moja nikatoka, nikakuta hiyo gari iko hapo. Na imeandikwa. Nikamuuliza mwenyewe, why do you come with this? Kwa nini unafanya kazi gani? Kasema mimi nafanya kazi ya mochari.
Allah. Allah.
Na siku hizi kazi ni mbaya. Imagine hata alikuwa ananiletea sadaka ya bereni, sadaka ya kazi. Niambie kazi yangu sio nzuri. Sasa nikakumbuka. Sasa kazi sio nzuri, kazi ya masanduku. Nikamwambia we, hiyo gari usilete hapa. Na hiyo kazi wewe wachana nayo. Mimi sitaki mshirika wa kuzika watu.
Jesus.
Mwingine naye aliolewa. Hapa hivi imejaa vizuri sana. Chest.
Yes.
Chest ni kifua.
Yes.
Kwa nini unaruka hiyo ingine? Kama wewe hujaoa na una kanisa ina wanawake, wewe ni big G. Ya, usione haleluya, hiyo ni bure.
Wewe
useme haraka.
Kuna wanaume mnaona wamevimba nini, boda boda, pikipiki. Hakuna cha pikipiki, kuna pikipiki na miguu miwili nyumbani. Amemtwanga na sufuria. Kwa sababu hata kumwacha unamwachaje? Kwa sababu tumama twingi tukorofi tunazaa haraka haraka. Kanazaa mtoto mwingine mwaka mmoja na nusu, mwingine mwaka mwingine na mwingine.
Nani naeleza wewe?
Unakuta miaka 6 7 kana watoto watano. Hao ndio mabodyguard. Kakikutwanga huna kwa kwenda. Unawaza kama utakafukuza, unagundua hizo bodyguard atalisha nani? Hey! Hawako na amani. Wamevurugana. Kwanza vurugu zilianzia Eden. Mungu anamuuliza Adamu, umekula wewe? Adamu anasema mimi.
You think say they wise?
Huyu uliyemleta.
美容就美容，下一个更好。
Anamsingizia mke wake. Ndio maana nawaambiaga wamama, ukiishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, Mungu akupe neema. Katika viumbe vigumu kuishi navyo ni mwanaume.
Really?
Vinapaswa uokoke wokovu mara mbili.
Hakuna.
Huyu ni church member gani wa JMO alikuwa anafanya hivi sanga? Hati yeye anachukua gari ya kubeba maiti anaenda kupark nje ya kanisa. Yaani JMO sometimes anapitianga mambo ingine na kuangori. Lakini juu ni komanda, unasikia anasema ilibidi amfukuze kwa hiyo kanisa. Akamwambia usiwahi kuja hapa ama uachane na hiyo kazi. Na kitu ya kwanza, hii gari sitaki kuiona kwa hii compound tena. Kwa hata kama ni wewe, unaweza kubali motisha na kuwa anakuja kupark ile gari ya kubeba maiti akuja na park kwa compound yako kila siku? Hapo lazima pia wewe utashtuka. So JMO zilishika, na venye JMO unakuanga ni mtu anakuanga hot tempered. Ikabidi amefukuza hata huyu jamaa kanisani. Kwa alichukulia ni kama maybe huyu kuna venye analeta mikosi. Kwanza ni kama hakuwa anajua. So watu ndio walireveal maneno. Na after kugundua hivyo ikabidi amemchomoa. Anyway, part 2 ya hii video inashirikisha Mgogo. Wacha tusikie alisema aje.
Mwanaume ndio kiumbe pekee duniani hata kikikosea kinataka ukiaddress, uongee nacho kwa upole. Hata kama kosa lake limetoa macho hivi, uongee naye kwa ustaarabu. Yaani umwambie honey, sweetie, my love, hapo umekosea.
This man.
Lakini ukimfokea, mwanaume ndio kiumbe hakitaki utomboke.
Ukitombokea kinageuza kosa linakuwa la kwako. Wamama e, unataka kuishi na wanaume mpaka kufa?
Yes.
Ondoa kutomboka. Kiumbe kinaitwa mwanaume hakitakagi kelele.
Yesu.
What did you say?
Kinataka uongee nacho in polite way.
Nice.
Mwamama, unataka kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, punguza sauti.
Well.
Kuna wamama wa ajabu sana.
What?
Unataka upambane na umaraya wa mume wako.
Hapana.
Ha, kwa sababu yeye anatembea ovyo ovyo, asifikiri mimi sipendwi, na mimi ngoja nitafute, hata kama mimi scraper nitapata scraper mwenzangu. Tulia, lea watoto. Ukianza kupambana na huyo mume wako hamufiki mbali. Kama yeye ni malaya, mwachie wimbo wake. Usiimbe beti la pili.
Can you go straight to the point?
Mwachie yeye aimbe mabeti yote mpaka mwisho wimbo wake wa umalaya.
Jesus is Lord.
Kitu ambacho hakiko ndani yako ukikilazimisha huwezi hata kufanya kwa raha.
Okay.
Now your head correct.
Unafanya nje ya ndoa huna raha. Unatoka huku unalia machozi kwa sababu umalaya hauko ndani.
Unasikia wewe?
Na wengine wanasema mchungaji, mimi sikuwa malaya, aliyenisababishia ni mume wangu. We ni malaya tu. Wana wako wengi wanawake ambao waume zao hawajatulia, wao wametulia. Usitafute kisingizio. Ndio wale wanaume wanasema, unajua mchungaji, hatupendi kuchepuka, hatupendi kwa nne. Unajua mke wangu ana kiburi sana. Kuna watu wanaishi na tumama tuna kiburi kuliko shetani.
God have mercy upon us. Very interesting.
Ila sasa bahati mbaya tena, katika viumbe vinavyotaka kelele, ndio maana wenzetu hao wanawake wenzetu waliumbwa kuishi katikati ya kelele, katikati ya maneno mengi.
Hakuna uongo hiyo.
Leo ni siku ya wanaume na mmefikiwa. Mmefikiwa kabisa. Na Mgogo unajua huwa hafichi. Sasa leo amejaribu kuexplain ni kwa nini wanaume wanakuanga na hiyo character wako nayo. Kitu ya kwanza anasema hao watu hawapendi kelele. Na ni ukweli. Kitu ya pili anasema hata kama amekosa, mwambie tu kwa njia yenye inafaa nini? Kwa njia yenye inafaa. Cause Mgogo anasema ladies na men kuna tofauti kubwa sana. Anasema men huwa hawapendi kelele. But anasema ladies wanaweza gombana hata 2 hours. But men wakianza kugombana 3 minutes haitaisha kama hawajararuana mangume. But anasema ladies wanaweza ongea, mtu aende arudi bado wanaongelea the same thing wakigombana na matusi for even 4 hours. But anasema men wanaogopa kelele. Wataongea kidogo, ikizidi sana kafuja, majembe inatembea. So watu wanafaa kuangalia hizi vitu zenye Mgogo anasema, alafu ujaribu kurelate kwa the current situation in the society. Hata wewe ukitoka hapo nje usimame, ni nani unasikia akiongea sana? Ni sauti ya ladies ama ni sauti ya wanaume? Wanaume utawasikia wakipiga kelele wakati wana watch ball, but ladies wanaweza kaa hapo nje wakipiga story na unawasikia tu na wataongea for a very long time. But men, research inasema hawapendi kelele. But on the other side, research inasema ladies wanapenda kelele. Si tupatane kesho.